Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. China yatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua dhidi ya mapinduzi ya kijeshi Myanmar zisizochochea migogoro. Rais wa Tanzania ataka mahakama nchini humo kutumia lugha ya Kiswahili kwa kazi zake. Benki ya Dunia yasitisha msaada wa fedha katika sekta ya elimu DRC kutokana na rushwa na ulaghai. Kama kawaida, naitwa Mary Mgawe, niko hapa kukujuza habari kutoka Duniani Leo kupitia VOA Swahili hapa Washington DC. Tutaungana na waandishi wetu wengine kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Lakini hivi sasa tunaanza na taarifa kwamba China inasema hatua yoyote itakayochukuliwa na jumuiya ya kimataifa kufuatia mapinduzi ya kijeshi Myanmar isichochee migogoro nchini humo. China imetoa tamko hilo wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaandaa leo kikao cha dharura kuhusu hali inayojiri Myanmar. Kwa maelezo zaidi, hii hapa ni taarifa ya Patrick Nduwimana kutoka Silver Spring, Maryland.
Jeshi kuchukua madaraka nchini Myanmar na kuwekwa kizuizini kwa Aung San Suu Kyi ilikuwa mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya China ambavyo vilitoa matamshi hayo ili kuepuka kuyaita mapinduzi. Huku viongozi wa kidemokrasia ulimwenguni wakilishtumu vikali jeshi la Burma, naye rais wa Marekani Joe Biden alisema kwamba Marekani inaangalia ni nani alikuwa akiwatetea wananchi wa Myanmar. Uongozi wa kikomunisti wa China umechukua msimamo wa wastani. Beijing imezitaka pande zote huko Myanmar kumaliza tofauti zao, na shirika la habari la China Xinhua Jumatatu limekielezea kitendo cha jeshi kubadili viongozi waliochaguliwa baada ya kufanya mapinduzi kama mabadiliko makubwa baraza la mawaziri. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Wang Wenbin ameviambia vyombo vya habari, tunatumai pande zote nchini Myanmar zitashughulikia tofauti zao kwa mujibu wa katiba na ndani ya mfumo wa kisheria ili kudumisha utulivu wa kisiasa na uthabiti wa kijamii.
我们正就安理会相关问题同有关各方。
Tunawasiliana na pande zote kuhusu masuala yanayoambatana na Baraza la Usalama. Hatua yoyote itakayochukuliwa na jumuiya ya kimataifa lazima ichangie kwa utulivu wa kisiasa na kijamii nchini Myanmar, isaidie katika maridhiano ya amani na ijiepushe kuchochea migogoro zaidi, kufanya hali kuzidi kuwa ngumu.
Wang alitoa tamko hilo kabla ya mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu hali ya Myanmar ambao umepangwa kufanyika leo Jumanne kufuatia kuzuiliwa kwa viongozi wa kisiasa na jeshi la nchi hiyo. Mkutano huo ambao utafanyika kwa njia ya mtandao utakuwa wa faraha kulingana na ratiba iliyoidhinishwa Jumatatu na wajumbe wa baraza. Mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa kwa Myanmar, mwanadiplomasia wa Uswisi Christine Schraner Burgener anatarajiwa kulielezea baraza hilo la usalama juu ya maendeleo ya karibuni nchini Myanmar. Jeshi la Myanmar limejieleza likisema hatua ya kuchukua madaraka imechochewa na madai ya wizi mkubwa wa kura katika uchaguzi uliofanyika miezi mitatu iliyopita ambapo chama cha NLD kilipata ushindi mkubwa. Jeshi hilo limetangaza hali ya dharura kwa kipindi cha mwaka mmoja na kudai kwamba baadaye litaandaa uchaguzi mpya. Chama cha NLD leo kimeomba kiongozi wake Aung San Suu Kyi aachiliwe mara moja pamoja na maafisa wa baraza lake la mawaziri baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyosababisha kulaaniwa kimataifa na kutishiwa vikwazo na rais mpya wa Marekani Joe Biden. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito wa kurejeshwa haraka utawala wa kidemokrasia nchini Myanmar. Naye katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, Umoja wa Ulaya na Australia ni kati ya wengine waliolaani mapinduzi ya kijeshi huko Myanmar.
Shukran sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Tukitokea huko sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo rais wa nchi hiyo John Magufuli ametaka mifumo ya mahakama nchini humo kuona namna gani itatumia lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi katika shughuli za mahakama ikiwemo uandishi wa hukumu, kwani lugha hiyo ya Kiswahili ina vigezo ikiwemo kuwa na misamiati ya kutosha. Nampisha mwenzangu Idi Uweso kutoka Dar es Salaam kutuarifu zaidi.
Kwa Kwa mara ya pili leo Rais Magufuli anaibua mjadala wa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za mahakama. Jana katika maadhimisho ya wiki ya sheria hapa Tanzania, Rais Magufuli alionyesha kushangazwa kwa nini hadi wakati huu mahakama hazitumii Kiswahili kama lugha rasmi, ikiwemo katika uandishi wa hukumu. Leo akimwapisha jaji wa mahakama ya rufaa Jaji Zephyrin Kalugendo Galeba, ambaye alimteua hiyo jana baada ya jaji huyu kuandika hukumu katika lugha ya Kiswahili kinyume na taratibu za mahakama, Rais Magufuli ametaka mabadiliko ya kimfumo na kuirasmisha lugha ya Kiswahili katika shughuli za mahakama.
Sheria si kitu ambacho hakibadilishwi. Mimi nafikiri umefika wakati wa kufanya mabadiliko makubwa katika mahakama zetu, na nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Waziri mmelizungumza hili. Ninafahamu chimbuko la utaratibu huo ni mifumo wa mahakama na sheria tuliyourithi kutoka kwa wakoloni.
Ameeleza kuwa kuna changamoto nyingi kwa wananchi wa kawaida ambao wengi hawaelewi lugha ya Kiingereza na kwamba iweje mienendo ya kesi iendeshwe Kiswahili lakini hukumu inatolewa kwa Kiingereza. Nimezungumza na Profesa Aldin Mutembei, mhadhiri wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ameeleza kuwa ili lugha ikue ni lazima itumike, na kwa miaka mingi kumekuwa na kusuasua kwa matumizi ya Kiswahili katika maeneo mbalimbali ikiwemo utoaji wa elimu kutokana na uoga wa uthubutu.
Kuna lugha yoyote ile duniani, yoyote ile, kiwe Kiingereza, kiwe Kifaransa, ambao inajitosheleza 100% kwa sababu teknolojia inabadilika kila dakika. Miaka 30, 50 iliyopita hakukuwa na kompyuta. Kwa hivyo hakukuwa na msamiati wa kompyuta. Umekuja kutengenezwa kwa sababu kompyuta zimekuja.
Kuhusu uhaba wa misamiati, Profesa Mutembei anasema zipo njia kadhaa za kuongeza misamiati katika lugha na ndio imekuwa ikitumika hata katika lugha kubwa kama Kiingereza na Kijerumani.
Kwa sababu hata Waingereza wenyewe walichukua kutoka kwa Walatini, Walatini kwa Wagiriki. Unaona? Walifanyaje? Kwa ni lazima ndio kitu kinacho kutohoa. Ikiwa una neno ambalo ungelichukua, huna neno katika lugha yako, unalichukua katika lugha zilizokuzunguka. Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa tutaangalia katika lugha za Kibantu zinazotuzunguka. Je, tuna neno? Tukikosa neno, tunaangalia katika lugha za Tanzania, lugha za Afrika Mashariki, kwa Wamasai, kwa Wakushitiki, kwa Nilotic. Je, wana neno? Hawana. Ndio tunakwenda nje sasa.
Matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi hivi karibuni yamekuwa yakiongezeka, hasa kutokana na msukumo wa serikali ya Tanzania, ambapo mwaka 2019 Kiswahili kilirasmishwa katika Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kama lugha ya nne rasmi katika jumuiya hiyo.
Nina matumaini makubwa kuwa endapo mkakati huu
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tukitoka huko nchini Tanzania, tuangalie taarifa ambayo imechukuliwa na shirika na Benki ya Dunia kwamba Jumatatu imesema imeahirisha mgao wa dola milioni 100 katika programu kusaidia shule nchini DRC kutokana na ulaghai na rushwa kwenye sekta ya elimu nchini humo. Benki ya Dunia imeiambia AFP. Mkurugenzi mkuu wa masuala ya maendeleo ya mikopo wa Benki ya Dunia mwaka jana alitia saini dola milioni 800 ya fedha katika shule za msingi kusaidia miradi ya Rais Felix Tshisekedi. Benki ya Dunia katika ripoti yake iliyotoa saini mwezi Novemba mwaka jana imesema mkaguzi mkuu wa fedha DRC aligundua fedha zilizopotea, rushwa na ulaghai, jambo lililohusisha matumizi ya fedha za umma na pia wameshindwa kudhibiti. Katika ripoti yake, IGF amesema alikuta risiti bandia, orodha ya walimu zilizotajwa majina bandia katika shule ambazo hazipo, na pia watuhumiwa ubadhilifu wa fedha za DRC dola milioni 31. Na katika habari nyingine, ndege ya abiria imetua Timbuktu Jumatatu kwa mara ya kwanza tangu kundi la Jihad lilipokamata mji huo wa Mali mwaka 2012, ikizindua safari mpya kwa shirika la Sky Mali nchini humo. Ikiwa imebeba ujumbe wa mawaziri wawili, ndege hiyo ilitua baada ya kufanya safari ya kilomita 700 kutoka mji mkuu Bamako kupitia mji wa Mopti kwa saa 2. Watu wanaosafiri njia hiyo kwa kutumia gari moshi au kupitia ziwa Niger bado wanakumbana na mashambulizi kutoka kwa makundi ya wahalifu na wanajihadi.
Ndege hiyo inayomilikiwa na kampuni ya uwekezaji ya Emirat Al Sayed Group, Sky Mali inapanga safari ya ndege mbili za Bamako kwenda Timbuktu na kusimama Mopti. Tayari imeanzisha safari ya KS kwenye mpaka wa Senegal na Gao kaskazini mwa Mali tangu kuanzishwa kwake Julai mwaka uliopita. Mashambulizi ya jihadi na ya kikabila yameharibu eneo la kaskazini mwa Mali kwa miaka mingi, yakielekea sasa upande wa kusini, katikati na kwenye mipaka ya nchi. Turejee hapa Marekani ambapo hali mbaya ya theluji imepiga Marekani upande wa mashariki na kuzuia safari za ndege, kuharibu mipango ya watu kupumzika kwenye maeneo mbalimbali na kufanya mji wa New York kuwa mtulivu bila harakati. Jumatatu mchana, theluji ilishuka kwa kiasi cha inchi 19 katika maeneo ya New Jersey na Pennsylvania na inchi 17 zimeshuhudiwa New York. Majimbo ya New York na New Jersey tayari yametangaza hali ya dharura. Shirika la hali ya hewa la taifa Marekani limesema theluji itapiga pia katika eneo la New England leo. Upepo mkali wa hadi kilomita 80 umekuwepo kwa siku kadhaa. Gavana wa New York Andrew Cuomo ametangaza hali ya dharura kwenye mji huo na katika wilaya nyingine 44.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo amejadili mpango wa zana za nyuklia za Korea ya Kaskazini katika mahojiano maalum na shirika la habari la hapa Marekani NBC kwenye kipindi chake cha NBC News. Blinken amemwambia mwandishi mkuu wa NBC Washington Andrea Mitchell kwamba Korea Kaskazini ni tatizo linalozidi kuongezeka ambalo limezidi kuwa mbaya katika tawala zote. Waziri huyo amesema rais wa sasa wa Marekani Joe Biden amemwagiza tathmini upya sera ya Marekani kuhusu Korea Kaskazini na kuhakikisha kwamba Marekani inatumia mbinu bora zaidi katika kuhamasisha umuhimu wa kusitisha programu ya nyuklia kwenye rasi ya Korea. Serikali ya Afrika Kusini inasema kwamba idadi ya faru waliouawa na wawindaji haramu imeshuka kwa theluthi moja, hali ambayo inasema kwa sehemu kubwa imesababishwa na kufungwa kwa shughuli kutokana na janga la korona. Lakini wanaharakati wa mazingira wanaonya ujangili bado ni tatizo kubwa na kwamba idadi ya vifaru nchini humo imepungua katika miaka ya hivi karibuni. Wizara ya mazingira ya Afrika Kusini ilisema kwamba vifaru wapatao 394 waliuawa kwa ajili ya pembe zao nchini humo mwaka jana, ikilinganishwa na karibu 600 walioripotiwa kuuawa mwaka wa 2019. Waziri wa mazingira Barbara Creecy alisema hatua kali za kupambana na COVID zimesababisha kupungua kwa kiwango kikubwa cha uwindaji haramu kwa hifadhi ya Kruger ambapo ujangili mwingi unafanyika. Polisi nchini Russia wamewakamata watu mjini Moscow hii leo wakati kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny akikabiliwa na kesi mahakamani ambayo huenda ikaishia kwake kufungwa jela kwa miaka kadhaa na pia kuchochea maandamano zaidi dhidi ya Kremlin. Kusikilizwa kwa kesi hiyo kulifanyika ili kubaini iwapo kiongozi huyo wa upinzani alikiuka masharti ya kifungo cha awali ambapo alikuwa amepatikana hatia katika kesi ya utakatishaji fedha ya mwaka wa 2014 ambayo inatajwa na wachambuzi kama iliyochochewa kisiasa. Timu ya Navalny ilikuwa imeitisha maandamano leo Jumanne nje ya jengo la mahakama mjini Moscow, lakini polisi walikuwa wamezingira jengo hilo na kuweka doria kwenye mitaa ya karibu wakiwakamata baadhi ya waandamanaji. Zaidi ya watu 120 walikamatwa kwa mujibu wa kundi la OVD Info linalofuatilia matukio nchini Russia. Na moto mkubwa wa porini ambao umekuwa ni vigumu kuudhibiti kaskazini mashariki mwa mji wa pwani ya magharibi mwa Australia wa Perth umeharibu takriban nyumba 30 na kuendelea kuwa tishio leo Jumanne, na wenyeji wengi katika mkoa huo kuambiwa na maafisa wa usalama kwamba wamechelewa kuondoka. Moto ulioteketeza ekari 17,000 ambao ni urefu wa kilomita 60 ulianza Jumatatu na kuwaka usiku kucha karibu na miji ya Worolo na maeneo mengine. Waziri Mkuu wa jimbo la Australia Magharibi Mark McGowan aliwaambia waandishi wa habari mjini Perth kwamba hali ya hewa ni mbaya sana. Onyo lililotolewa kwa maeneo mengine yaliyotishiwa liliwataka watu waondoke ikiwa hawajajiandaa kupambana na moto huo.
Afisa wameeleza kwamba moto wa porini katika eneo hilo kwa kawaida hautabiriki, kwani hali ya hewa inabadilika kwa haraka, na kuwataka wakazi kuwa makini. Hata hivyo, kilichosababisha moto huo kufikia sasa hakijajulikana.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke.
Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA Washington DC.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
habari za siasa,
burudani kutoka hapa mjini Washington DC,
mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika.
Barabara kabisa. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa tuangalie taarifa huko Kenya, ambapo raia wa Somalia nchini Kenya wamepokea vyema uamuzi wa Rais wa Marekani Joe Biden kuondoa marufuku ya usafiri yaliyowekwa na mtangulizi wake Donald Trump kwenye nchi zenye idadi kubwa wa Waislamu na nchi za Kiafrika. Sunday Shomari anaisoma ripoti ya Brenda Mulinya kutoka Nairobi.
Wakati Amina Mohamed Ali alipoondoka Somalia, alitarajia kwamba Kenya itakuwa ni kituo cha kupitia tu katika safari yake ya kwenda Marekani. Mipango yake ilikatishwa kutokana na marufuku ya kusafiri iliyowekwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwa nchi zenye Waislamu wengi, ikiwa ni pamoja na Somalia ambayo iliwekwa kwenye orodha hiyo mwaka 2017, akitaja wasiwasi wa usalama wa kitaifa. Sasa baada ya amri ya kiutendaji ya Rais Joe Biden kuondoa marufuku hayo, Amina ana matumaini malengo yake yatakamilika.
Oo arrimahoodii siduu shalay.
Kila kitu kitakuwa sasa, kwa sababu kwetu sisi, hata kama bado hatujapata kibali, Trump akiwa nje tuna matumaini. Tunatarajia kuwa mradi Trump ameenda, shida zetu pia zimekwenda.
Katika kitongoji cha Eastleigh cha Nairobi, ambako wahamiaji wengi wa Kisomali nchini Kenya wanaishi, wengine wanakubaliana na maoni ya Amina kama Omar Ahmed Nur.
Unazuiliwa kwenda Marekani eti kwa sababu tu wewe ni Muislamu au Msomali, na hilo limeondolewa. Hivyo ni hali iliyo na usawa sasa. Ulimwengu wote na taifa lote limeshinda.
Elkana Odembo, mjumbe maalum wa zamani wa Kenya kwa Marekani, anasema marufuku hiyo haikuwa ya lazima.
There was no sound basis.
Hakukuwa na msingi mzuri wa kisheria wa kutangaza marufuku hiyo ya kusafiri. Haikuwa na maana yoyote. Hakuwahi kutoa maelezo ya kisheria, lakini alitekeleza tu amri yake.
Lakini baadhi ya wachambuzi wa usalama wana wasiwasi kwamba kuondolewa kwa marufuku hayo, baadhi ya magaidi wanaweza kutumia fursa hiyo kupenya na kuingia. Mwenda Mbijiwe ni mchambuzi wa masuala ya usalama mjini Nairobi.
Kuondoa marufuku kweli kumefungua mlango kwa watu wema. Wataweza kupata faraja, wataweza kupata amani, nyumba. Pamoja na hayo, watu wabaya wanaweza kuja.
Karibu watu 43,000 ikiwa ni pamoja na wanafunzi, watalii na wafanya biashara walizuiliwa kuingia Marekani kwa sababu marufuku ya usafiri, kulingana na utafiti wa mwaka 2019 uliofanywa na kituo cha haki cha Brennan huko New York. Sasa wengine wengi kama Amina na watoto wake watapata fursa nyingine ya kutimiza ndoto zao za kuingia Marekani. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Na pengine taarifa inayofuata sasa inaweza ikawa ni habari njema kwa Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema wataalamu wa afya wataanza kujaribu ubora wa chanjo ya kwanza ya AstraZeneca dhidi ya COVID-19 kabla ya kuitoa kwa wafanyakazi wa afya walioko mstari wa mbele. Kundi la kwanza la chanjo hiyo iliwasili Afrika Kusini Jumatatu licha ya kuwepo wasiwasi kwamba wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona linazuia juhudi za kudhibiti janga. Rais Ramaphosa amesema baada ya wafanyakazi wa afya Kupata chanjo nchini inatarajiwa kuitoa kwa wafanyakazi wanaotoa huduma muhimu, watu wenye umri wa miaka 60 kwenda juu, watu wanaotaabishwa na magonjwa mengine na wale wanaoishi katika nyumba kama za kulea wazee. Watu wengine watapata chanjo hiyo katika duru ya tatu ya programu ya chanjo itakayotolewa. Afrika Kusini ni taifa la Afrika lililopigwa vibaya na janga la korona, kukiwa na kesi zaidi ya milioni 1.4 zilizothibitishwa tangu virusi vilipoingia nchini humo mwezi Machi mwaka jana. Mkuu wa kikosi kazi cha kupambana na korona Dr. Salim Abdul Karim amesema chanjo ya sasa inatarajiwa kufanya kazi kwa aina mpya ya virusi inayoitwa 501.v2. Na taarifa nyingine, Umoja wa Mataifa umesema kuwa karibu wakimbizi 30,000 kutoka mji wa Bangassou, Jamhuri ya Afrika ya Kati, wanaishi kwenye mazingira hatarishi kwenye kijiji cha Ndu kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na maafisa wa DRC, zaidi ya wakimbizi 90,000 kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati wameingia nchini mwao wakitoroka mapigano baina ya waasi pamoja na maafisa wa usalama wa serikali wanaoungwa mkono na vikosi vya Rwanda na Russia. Harrison Kamau anatuarifu zaidi kutoka Silver Spring, Maryland.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, walinda usalama wa Umoja wa Mataifa kwenye Jamhuri ya Afrika ya Kati MINUSCA wamesema kuwa wamechukua udhibiti wa mji wa Bangassou ulioko kilomita 750 mashariki mwa mji mkuu wa Bangui uliotekwa wiki mbili zilizopita na muungano wa makundi ya uasi maarufu kama CPC unaoitisha kuondoka madarakani kwa rais aliyechaguliwa tena hapo Disemba Faustin Archange Touadera. Msemaji wa MINUSCA Vladimir Monteiro amesema kuwa mji wa Bangassou sasa uko chini ya MINUSCA, lakini wako macho kusudi waasi wasirejee tena. Shirika la kushughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa limesema kuwa takriban watu 100,000 wamekoseshwa makwao ndani ya nchi, huku wakimbizi 92,000 wakivuka mpaka na kuingia DRC, Cameroon, Chad na Jamhuri ya Kongo. Msemaji wa UNHCR Boris Cheshirkov ameambia wanahabari mjini Geneva wiki iliyopita kuwa wakimbizi wameambia shirika lake walitoroka baada ya kusikia milio ya risasi.
UNHCR, the UN Refugee Agency, is warning that tens of thousands
UNHCR inaonya kuwa kuna maelfu ya watu wanaokabiliwa na matatizo. Wimbi la wakimbizi wanaoingia DRC limefikia 92,000 kulingana na mamlaka husika katika eneo hilo, huku wengine 13,000 wakiingia Cameroon, Chad na Jamhuri ya Kongo.
Cheshirkov ameongeza kusema kuwa wakimbizi wanahitaji kwa dharura misaada ya chakula, makazi, maji pamoja na huduma za afya ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kwenye kijiji cha Ndu chenye wakazi chini ya 1500 na kilichoko kaskazini mwa Kongo, UNHCR linaandikisha na kutoa makao ya muda kwa wakimbizi wanaowasili kila siku. Joseph ni mmoja wao.
Ghasia zilizuka kwetu nyumbani Bangassou na ikatubidi kutoroka na kutafuta hifadhi hapa.
Mula Masrabeye ambaye ni afisa wa ulinzi wa ndani wa UNHCR nchini Kongo anayeratibu masuala ya kibinadamu anasema kuwa mashambulizi yanaendelea na yamedumaza huduma za kibinadamu kwa kuwa barabara muhimu ya kupeleka misaada imefungwa kutokana na mapigano.
Ici, vu que les contraintes logistiques sont énormes,
Kutokana na hali ya kutatanisha iliyoko hapa, ni vigumu sana kufikisha misaada. Hata hivyo, tunazingatia kwamba wakimbizi wanahitaji msaada wa dharura kwa haraka.
UNHCR limesema kuwa tayari limepeleka misaada ya dharura kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kutokea kwa changamoto za upelekaji kupitia barabara kutokana na ghasia pamoja na msimu wa mvua unaotarajiwa kuanza katika kipindi cha wiki mbili. Baada ya hapo itawabidi kupeleka misaada kwa kutumia ndege kwa gharama kubwa zaidi. Viongozi kutoka mataifa ya kati mwa Afrika wakati wakifanya kikao mjini Luanda, Angola mwishoni mwa wiki, walitoa wito kwa makundi ya waasi kusitisha mapigano mara moja na kujiepusha kuzingira mji wa Bangui. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ni siku ya Jumanne na kama kawaida tunakuwa na dawati la afya, na hivi leo taarifa za afya zinatokea huko Kenya. Idadi kubwa ya wanawake nchini humo wanarejea njia asili ya kujifungua hasa nyumbani, hii ikiongeza idadi ya wanawake wanaofariki wakati wa kujifungua. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Afya nchini Kenya, ambayo pia inaeleza kuwa mwanamke mmoja kati ya 10 hufariki wakati wa kujifungua nyumbani. Mwenzangu Babdi ambaye ametayarisha taarifa hii kutokea Nairobi, Kenya, yuko tayari kabisa kutufafanulia.
Janga la COVID-19 likiendelea kutatiza binadamu, mkunga Rose Akoth kutoka mtaa wa mabanda wa Kibera ana wakati mgumu kuwafikia kina mama wajawazito, hasa baada ya serikali ya Kenya kutangaza amri ya kutotoka nje usiku.
Uwezo labda ya kufika hata barabarani na kafyu ndio hiyo. Hakuna mtu angeweza hata kuweka gari lake kwenye njia. Wamama wamepata shida. Kama si wakunga pia hawangeweza. Juu kila area iko na mkunga. Hakuna mahali unaweza niambia kwa slums area penye haina ukunga. Na ule atakuzalisha ni ule ako karibu sana, kwa sababu kama ako mbali na unataka kwenda huko, mbona hujaenda hospitali? Sasa ni wakunga.
Kwa mujibu wa ripoti ya mikakati ya uwekezaji na mipango kwenye sekta ya afya mwaka 2018 mwaka 2023, idadi ya wanawake wajawazito waliokamilisha siku zao katika kliniki ilipungua kwa asilimia 55 mwaka 2020 kutoka mwaka 2019, janga la COVID-19 likiwa sababu kuu.
Kwangu naweza sema unaweza jishuku ni kama unaweza pata, manake penye tunashika vitu zenye tunashika ama pia watu wenye tunakutana nao hujui ako hali gani ama ametembea kiasi gani. Ndio maana hata mimi nilikuwa naweza jishuku, kisha ingine nilikuwa naweza fikiria nikipata mtoto pia naweza pata, hiyo ilikuwa kiakili yangu. Ndio maana niliona heri nikiwe tu hapa kwa nyumba na niite mkunga.
Ripoti hiyo inaendelea kueleza kuwa idadi ya wakunga waliohitimu ilipungua mwaka 2019 kutoka asilimia 80 hadi asilimia 79 mwaka 2020, hii ikimaanisha kwamba wanawake wengi walijifungulia nyumbani. Maureen Anam alikumbwa na changamoto sihaba, hasa kufikia matibabu ya kliniki, na hivyo hakuwa na budi ila kutafuta usaidizi wa mkunga wa asili.
Nilikuwa namuona kama mkunga wangu wa kwanza before niende hospitali. Sasa wakati nilikaa naye nilikuwa napata kama niko na stress. Sasa ile mimba inaniumiza sana. Nikaenda kwake, alikuwa ananifanyia check up. Nikaanza kwenda clinic sasa yenyewe. Kwenda clinic unapata madaktari wako on strike, hakuna venye unaweza saidiwa. Nikang'ang'ana, yeye ndiye alikuwa ananiangalia kwa hiyo hali yangu, kwa hizo siku zote mpaka mwisho.
Wakunga wa asili aidha wanashauri kina mama kufika hospitalini kwa uchunguzi zaidi hata baada ya kujifungulia nyumbani.
Mi ningelipenda kama serikali ingekubali watusaidie tu na equipments, kwa sababu emergency ni emergency, hata hao wanajua ni emergency. Mambo ya maternal health ni ngumu, it's a long story, kwa sababu vile huyu alibehave sivyo huyu kila mtu ana hormone za mwili yake vile zinafanya.
Ripoti hiyo kadhalika inasema kuwa haijulikani walikozaliwa takriban watoto 40,000 mwaka jana. Hata hivyo, takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa kwa jumla vifo vya watoto vimepungua katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Hongera sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo, ama kwa hakika ya kuelimisha kwelikweli, lakini vile vile kazi nzuri kwa wakunga nchini Kenya ambao ama kwa hakika wanajitahidi kuokoa maisha ya wanawake wa Kenya walioko hatarini. Basi taarifa za afya zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Siache kuangalia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kama kawaida tunafuatilia kwa hakika taarifa za COVID-19 na chanjo zinazoendelea ulimwenguni kote. Kwa taarifa zenye uhakika kabisa, zilizobobea, zisizoegemea upande wowote, ni matangazo ya Duniani Leo. Kesho vile vile tutakuwa na taarifa za teknolojia na biashara. Ni hapa hapa katika matangazo ya Duniani Leo. Lakini siku ya Alhamisi tunakuwa na burudani na michezo. Ni siku ya Ijumaa kupitia VOA Swahili. Nikuage basi, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho. Alamsika.
On our
Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa,
around the world and in our lives.
Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices
with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.